Naji Musa. Naji Musa! Wow!
Huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Nyuki wa Tabora, yani Tabora United. Mchezo ambao ulizaa mabao mawili, ila stori kubwa ilikuwa ni juu ya bao la pili la Simba ambalo liliwekwa kimiani na Edwin Balua. Ukiangalia movement ya bao hili ilianzia kwa kipa wa Simba Ayub Lakredi ambaye aliokota mpira ambao tayari ulikuwa umekwisha vuka mstari wa goli, lakini kutokana na makosa ya waamuzi wa mchezo huo, Simba walifaidika na mpira huo. Kiungo mshambuliaji wa timu ya Tabora United, fundi kweli kweli, Najim Musa kutoka Singe Sekondari ya Babati pale Manyara, aliwaonyesha viungo wa Simba jinsi ambavyo walitakiwa kufanya. Ukiangalia Najim Musa alivyokuwa anacheza katika eneo la kati, utaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa tayari ni matured sana, ambapo ukiangalia alitawala vyema sana dimba la kati na aliwaonyesha viungo washambuliaji wa Simba jinsi ya kupiga mashuti, jinsi ya kukaba kwa akili na jinsi ya kutoa pasi za mwisho za magoli ambazo walijitahidi sana, licha ya kwamba Simba walifanya kila kitu kuweza kumzuia. Najim Musa alipiga mkwaju mkali ambao ulimshinda nyanda wa Simba Ayub Lakredi, na mpira huo ulipiga mwamba wa juu kisha ukagonga chini ambapo ulivuka mstari wa goli na kurudi tena uwanjani, na hapo ndipo golikipa wa Simba Ayub Lakredi alionyesha ukomavu wake, kwa maana haraka haraka aliokota mpira huo na kuanzisha shambulizi la haraka, na ndipo Simba wakapata bao kupitia kwa Edwin Balua. Lakini kabla ya hapo Simba walitangulia kupitia kwa kiungo wake Sadio Kanute ambaye alimalizia vizuri sana mpira wa kona ambao ulipigwa na Ladack Chasambi mnamo dakika ya 19 na kuweza kuipa Simba bao la kuongoza. Sasa turudi kwenye bao la pili la Simba na tuangalie nafasi ambayo alikuwepo mwamuzi wa mchezo huu kabla ya kutoa lawama na shutuma dhidi yake. Ukiangalia sehemu ambayo alikuwa mwamuzi utapata jibu kwamba kwa engo ambayo alikuwa mwamuzi ilikuwa ngumu sana kuamuru goli lile mpira uwekwe kati ama mpira uendelee. Na mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kuamua goli lile alikuwa ni line 1 ambaye kwa engo aliyokuwa yeye alikuwa anaona kabisa kwamba ule mpira uliingia na kuvuka mstari wa goli ama haukuvuka. Sasa hebu fikiria kwenye mchezo ule wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulipigwa pale Afrika ya Kusini dhidi ya klabu ya Young Africans. Ukiangalia refari Dahane Beida alilazimika kuwasikiliza watu wa VAR, lakini bado alikataa goli licha ya kutokwenda kujiridhisha. Sasa jiulize, kwa hapa kwetu hakuna VAR na mwamuzi bado analaumiwa. Ikiwa kwenye VAR mwamuzi pia alilaumiwa. Kwa hiyo hii ni tathmini kwa Azam TV, ambapo msimu ujao wanatakiwa waweke kamera kwenye magoli. Basi kama sio kwenye magoli, huku karibia na vibendera, wahakikishe wanakuwa na kamera ambazo zinakuwa zinaonyesha engo zote za magoli ili kuweza kutoa utata kama huu. Kwa sababu tukisema sasa hivi tuanze kudeal na goal line technology itakuwa ngumu sana. Ni teknolojia ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa na inahitaji pesa nyingi sana. Kama unakumbuka vizuri, teknolojia ya goal line technology ilianza tu baada ya kombe la dunia pale Afrika ya Kusini mwaka 2010, baada ya kukataliwa kwa goli la Uingereza ambalo lilifungwa na Frank Lampard ambaye alipiga shuti kali likagonga mwamba wa juu likavuka mstari wa goli alafu likatoka nje, na bado mwamuzi akasema sio goli. Kwa hiyo kuna muda tutaishia kuwalaumu sana marefari wetu, lakini hawana makosa. Kwa sababu tukisema huyu alikosea tunabidi tumjumlishe na mwamuzi yule wa mchezo wa Young Africans ambapo Maxi Mpia Nzengeli naye alipiga goli kama hili la Simba, lakini sasa baadaye ikawa tofauti kwa sababu mpira wa Maxi Mpia Nzengeli haukuvuka mstari wa goli, lakini mwamuzi akaita kati. Ila kwenye hili goli la Simba inaonekana kabisa hili lilikuwa goli wazi licha ya engo mbaya ambayo alikuwepo mwamuzi, na ndipo alipotakiwa kuwa, kwa sababu mwamuzi hatakiwi kuwa mbali na pale ambapo mpira upo. Means kwamba angekuwa kwenye position nyingine, labda karibia na kibendera huku, angeweza kuona vizuri, lakini mpira haukuwa kwenye kibendera na yeye alitakiwa mwamuzi awe anafanya mikimbio yake karibu na mpira. Kwa hiyo tusitoe lawama sana, ila tuangalie tunatakiwa kufanya nini ili kuepuka dhahma kama hizi kwenye michezo ambayo inafuata. Pengine sasa hapa tunaongelea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC ambapo Tutaona mabadiliko makubwa zaidi na tunatarajia kuona vitu vizuri zaidi vikifanyika, uwekezaji uwe mkubwa zaidi, lakini pia makosa madogo madogo kama haya tutarajii tena kuyaona. Kwa hiyo ni zamu ya TFF sasa nao kukaa chini na kuangalia jinsi ambavyo wanatakiwa kufanya ili kuendelea kuifanya ligi yetu ikawa bora zaidi na ikapanda thamani, lakini pia makosa madogo madogo kama haya ya waamuzi basi wahakikishe kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawasaidia, licha ya kuwa kwamba wanaenda training sana, lakini makosa huwa yanakuwa ni yale yale.